Asante sana. Makueni hoye! Makueni, Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai ataĩwe, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Hebu kama unaona huyu mjumbe kutoka Taveta nione. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Naona sauti imeshuka chini, lakini nashuku ni kwa sababu muda umesonga, matumbo yameingia njaa. Lakini si Bwire yuko hapa na Ruku yuko hapa na Daktari Damaris yuko hapa. Mungu ataenda atatenda jambo na atajitukuza. So yangu yatakuwa machache. Jambo la kwanza ni shukuru na nitambue uwepo wa CS wetu na dada yetu Damaris na watu wote coordinators wetu ambao wamekuja hapa, niwasalimie kutoka salamu za Taveta na niseme mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, Akamba mwevo. Asanteni sana. So mimi yangu yatakuwa mambo manne kwa heshima ya waziri. Jambo la kwanza, vile mmeelezewa kwa majina, mimi naitwa Mheshimiwa John Bwire. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu kabisa, mimi ndio mbunge wa eneo bunge la Taveta. Kule Taveta Wakamba ni wengi sana, kutoka Njukini kwenda Chumvini mpaka kule kwetu mahali inaitwa Kasayani, wako wengi sana. Na wakati nilikuwa naomba nafasi ya uongozi, wazee wa Kikamba wa atumia Madhome waliniita wakaniambia, Mheshimiwa Bwire, tukikuangalia sura yako inakaa Mkamba kabisa. Wewe si mrefu sana na si mfupi sana kama vile Wakamba wako hapa wote. Wakiniangalia smile yangu ni ya Kamba kabisa. Wakaniambia kichwa yako ndio kubwa kidogo na macho mekundu, lakini tutazoea hiyo, si ndio? Kwa hivyo mimi ukifika kule Taveta naitwa Kioko, yaani mimi ni Mkamba kabisa na ninashikilia jamii ile kule upande wa Taveta. Jambo langu la pili ni kushukuru kwa sababu ya huyu dada yangu anaitwa Daktari Damaris Maweu. Huyu muungwana ametuita hapa wote, si mara ya kwanza, si mara ya pili, na kila tukija tunakuja kwa ajili ya jambo. Last time when I was with you my sister, tulikuwa tunachangisha kwa ajili ya kina mama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na tukawachangia tena sana. Tulikuwa hapa hapa wote na Mutuse na viongozi wengine. Leo tumekuja kwa sababu amesema njooni muone grassroot leaders, wale majeshi ya William Samoei Ruto kutoka Makueni nzima, wale ambao ni maexcavator wanasafisha njia. And I've looked at you. Wakati mheshimiwa akiongea nilikuwa nawaangalia, wakati waziri alikuwa na dance nilikuwa nawaangalia kwa macho. Waziri wetu Geoffrey Ruku, ukirudi nenda mwambie Rais William Samoei Ruto tumepata watu ambao wanaweza mfanyia kazi hapa Makueni. Mimi sina wasiwasi kabisa. Nimeangalia ile kizungu yule kokoo mama yetu yule ameongea, nikajua hii kura tutaiomba mpaka na magoti mpaka William Ruto apate kura hapa Makueni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo I want to encourage you my sister, na nikuambie ile njia ambayo unaendelea ndiyo hiyo ambayo itakufanya utakuwa women rep wa Makueni County 2027. Na siri ni moja, siri ni ile kazi ambayo unafanya. Ukiona mjane ambaye hana school fees, mlipie school fees. Kukiwa kuna msiba, watu wanalia, nenda lia na wao. Kukiwa na chadhi, nenda furahia na wao. Kukiwa na mtoto, msaidie kama mama na wewe kama mtoto wako. Na ukiwa unafanya hivyo, hawa watu, Biblia inasema usijidanganye, Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote mtu anapanda ndiyo anavuna. Panda upendo, dada yangu Damaris, kwa hawa watu. Panda upendo kwa hawa watu na utavuna upendo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027. And I want to give you a small advice. Na nimefurahi sana vile wachungaji wamekuja hapa wakasema. Biblia inasema katika Mithali, ukimhurumia mnyonge, ukimsaidia mjane, ukimsaidia maskini, umemkopesha Mwenyezi Mungu. Endelea kukopesha Mwenyezi Mungu, na tarehe 10 mwezi wa 8, haki ya Ngai, wewe ndio utakuwa mbunge, women rep wa hapa hivi. Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe?
Kwa sababu if someone is doing something good, wacha ambiwe anafanya kazi nzuri. Wewe Damaris, ile kazi unafanya ni nzuri, na Mungu wa mbinguni atakutetea wewe. Mungu atakutetea. Mungu atetee huyu Damaris Maweu, amfanye awe women rep wa Makueni County. Jambo langu la tatu, jamani, watu wa Wote, watu wa Makueni, tumeshukuru sana vile mmempokea waziri wetu. Tulipotea njia, lakini kina mama Damaris, kabla hujafika, akina mama wenyewe ndio walienda wakampokea waziri. Yaani hata ni vile tu waziri mwili wake ni mkubwa, ingekuwa inawezekana waziri angebebwa juu juu asikanyage kwa maji. Yaani nimeona upendo wa kipekee mama zetu, nimeona upendo wa ajabu. Na unajua Biblia ukisoma kitabu cha Mathayo 10 inasema Yesu aliambia wafuasi wake, endeni ulimwenguni mkawe wavuvi wa watu, na popote mtakapofika mpokelewe, basi hapo tamkeni baraka. Na kwa ule upendo ambao mmetuonyesha, wacha tutamke baraka kwa watu wa Wote. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu awatendee mema. Mwenyezi Mungu na abariki uzao wenyu, watoto wenyu wawe vichwa na sio mkia, na zaidi ya yote amani ya Bwana ipitayo ufahamu wa kila binadamu iendelee kuwa nguzo kwa boma zenyu. Jambo langu la nne, Mheshimiwa Waziri, nikimalizia. Mheshimiwa Waziri, sometimes to some of the people it may not make sense. Vile waziri unakuja kukutana na watu 300, 400. Wengi wanapenda mikutano ile ya watu 20,000, 10,000. But I want to tell you, na Yesu alituambia, the kingdom of God is like a mustard seed. Yaani hii ni mbegu umeipanda hapa Wote leo hivi. Hii mbegu itafika mpaka Mtito Andei kwa sababu nimeona watu wa Mtito Andei. Itafika Kalawa kwa sababu nimeona watu wa Kalawa. Itafika Kathiani, and you may be shocked. The next time ukija hapa utakuwa celeb kuliko mbunge yule anatoka hapa hivi. Kwa hivyo waziri aendelee kuja hapa. Huyu muungwana anaitwa Ruku aendelee kuja hapa. Na huyu muungwana anakaa Mkamba kabisa, si mnamuona? Huyu si ni Mkamba kabisa? Hii ndevu nyeupe ndo sijui ametoa wapi, lakini huyu tutampatia jina gani huyu? Ama pia yeye tumuite Kioko? Tumuite Mutiso? Wewe kuanzia leo wewe ni Mutiso. Na huyu muungwana ni muungwana bwana. Ati Mwendwa? Hao wamesema wewe ni Mwenda, Mwendoa wacha. Tuendelee au tusiendelee? So let me tell you, unajua I have seen something, waziri. Hata watu wa Wote, even the people who come from Mtito Andei wanaona unafanya kazi. Out of mawaziri wote wa William Samoei Ruto, jana tumekuwa na wewe mahali ukaitwa Super CS. Nikafikiri ni jina la huko peke yake. Leo nimefika hapa Wote tena umeitwa Super CS, the best cabinet secretary in the Republic of Kenya. Unajua kule kwetu sisi husema chanda chema kinuvikwa pete. Kama mtu ni mzuri aambiwe yeye ni mzuri. Bwana wewe unasaidia William Ruto na tunakuomba, if there is a powerful docket more than the one that you are holding 2027, hiyo ndio wewe upatiwe. Because nimesikia mlikuwa na shida ya chakula, alienda akaleta chakula. Na hata saa hizi nimeambiwa mahali ingine kuna shida ya chakula, sijui Kathiani, sijui ni wapi, Kathonzweni, peleka chakula huko waziri, Mungu atakumbuka 2027. Si ndio hivyo jamani? So mimi nataka nimalize kitu ya mwisho. Ndugu zangu, mimi nimewaambia kule kwetu jamii hii iko nyingi sana. And when I engage them every day, I keep telling them, 2027 we will not vote with emotions. Mwaka 2027 hatutapiga kura na hisia. Tutapiga kura na malengo, kujua ni nani atatuletea barabara, ni nani ataajiri watoto wetu, ni nani atatujengea manyumba, ni nani atatoa mama zetu kwa jua kuwapeleka kwa kivuli. That is what I keep preaching with my people. And I told them, sisi si wajinga. We have seen so many presidents in the Republic of Kenya. I may not be too old, but I'm not young. At least I witnessed with my own eyes the presidency of Daniel Toroitich Kenyatta. And I want to plead with you, my people. Kama mtu amefanya wema asilipwe na ubaya. Nyinyi nimesikia ushuhuda hapa. Wakati tulikuwa kwa hewa, the most beautiful building in Wote, yani zile nyumba nzuri Wote zimejengwa na William Samoei Ruto. Si niseme ukweli? Si msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu? Bishop akiamka hapa atasema msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. The most beautiful infrastructure in Wote has been constructed by William Ruto. Ile barabara ambayo nyinyi wenyewe mmesema na mdomo wenu, na mdomo wenu kwamba mmeteseka sana na barabara ya kutoka Emali kwenda mahali inaitwa Ukia. The person ambaye amewatengenezea ni William Samoei Ruto. You have said with your own mouth kwamba masoko sasa yanajengwa. Mmesema kwa mdomo wenyu 116 student teachers, 116,000 teachers wameajiriwa kwa miaka 4 ya William Ruto. Jamani, mimi najua saa zingine hili jambo linaitwa ukabila, and I asked God, if you give me more years, I want to go back to school and understand this thing called tribalism. Kwa sababu ukabila saa zingine unaweza chukia mtu ambaye anakulisha ukapenda yule wako wa kabila na unalala njaa hakukumbuki. Si niseme ukweli? Si niseme ukweli? Mimi nataka niwaambie, kule kwetu sisi husema undugu, undugu ni kufaana, sio kufanana. Inaweza kuwa uko na ndugu yako munafanana kama Wachina, lakini kila siku amekubebea kisu anataka kukumaliza. Lakini jirani ambaye anakupenda kama ndugu yake. Ninyi mmeona yale mambo ambayo William Samoei Ruto amefanya kule kwetu. Nyinyi mko na mandugu Njukini, mko na wandugu Saramson, mko na mandugu Udhiani, mko na mandugu kule Maandakini. Ukienda kule watawaelezea ile barabara ambayo mlikuwa mkienda kule kwa maziko kwa Chadhi, barabara ya kutoka Loitoktok kwenda mpaka Njukini mpaka Mchumvini kwenda mpaka Taveta, sasa ni lami. Sasa mimi najiulizaga saa zingine, na muache niwaulize nyinyi watu wa Wote, William Ruto afanye kipi kingine ndio muone anafanya kazi? Aje aoshe vyombo nyumbani, aje achunge, ndio tujue anafanya kazi. Ameleta lami, ameleta affordable housing, ameajiri watoto wenyu. Hata huyu msichana wenyu anaitwa Damaris Maweu, yeye ndo amempatia kazi. Jamani, kuna mwanamuziki mmoja kule kwetu aliimba akasema, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Watu wa Wote, mtoto wa mwenzio oneni kama mtoto wako. Vile unge appreciate yule wako kwa kukujengea nyumba, basi mshukuruni huyu William Ruto kwa kuwajengea affordable housing hapa Wote. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Ama nimeongea vibaya? Si kama mtu amefanya kazi apewe haki yake jamani. Mwanamuziki mmoja aliimba akasema, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atapoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Mimi ninajua kwa sisi wanasiasa, siku ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027. Kila mtu atabeba mzigo wake na kila mtu atatoa habari zake. Mimi sina wasiwasi. William Ruto akikanyaga hapa Wote, ako na habari ya kusema kuhusu affordable housing. Ako na habari ya kusema kuhusu vijana wenyu wamewaajiri kama walimu. Ako na habari ya kusema kuhusu barabara ya Emali kwenda Ukia. Wale wengine wakija hapa, aidha watawakumbusha wao ni macousins, watawakumbusha mambo ya shares, watakukumbusha mambo ya Mbaitu, watakuambia wewe ni Mwaitu. Lakini mimi nataka kusema, kwa sababu mema ulipwa na mema, William Ruto Mungu atamtetea. Niseme ama nisiseme?
Kwa sababu hata Yesu alisema tusiposhuhudia yale mema ambayo ametenda, hii mawe na miti itashuhudia. So even if, hata kama tutakataa kushuhudia yale William Ruto ametenda, hii miti ya Wote hii manyumba ya Wote itasema iko wakati kulikuwa kuna rais alikuwa anaitwa Daktari William Samoei Ruto, ndio alijenga haya majumba ghorofa 12 kwenda juu. Si ni kweli? Si ni kweli? Because I know, najua kwamba saa zingine binadamu hatunaga roho ya kusema asante. It is in the nature of human beings. But I pray that hapa Wote, hapa Makueni, kwa ile kazi ambayo William Ruto amefanya, mtamkumbuka. Lastly, waziri, sisi tunataka kuwashukuru sana kwa Mungu. Mimi nataka niwashukuru kwa muungwana anaitwa Mwengi wa Mutuse. Pale yenyewe Wakamba mlizaa mwanaume yule mlime bana. Walikuwa wanasema eti sijui nini, lakini muungwana alikaa na makaratasi yake mpaka akatuondolea ukabila. Ilikuwa tuna mtu ambaye alikuwa na kiburi. I have never seen a human being na kiburi na pride kama ya yule mtu ya Wamunyoro. Alikuja hapa, and you people forget so fast. Si alikuja hapa Ukambani akawaambia nyinyi Wakamba kura yenu bado ni kidogo, ama nyinyi mmesahau? Si mnakumbuka? And I can tell you for sure, because that is a deceitful man, because that is a dishonest man, because that is a tribalist, atawasaliti. Saa hizi mmegeuziwa mnaitwa cousins. Si ameanza kuwaita cousins, na some of you get excited. Nyinyi wengine mnafurahia furahia Rigathi amewaita cousins, but I can tell you, your biggest enemy is the same guy. He'll come back and betray you, and it is just a matter of time. It is just a matter of time. Si mmemuona Matiang'i juzi analia? Mmemuona Matiang'i analia? Mmemuona Peter Munya analia? Mmemuona yule mwingine anaitwa Lenny Kivuti analia? It is just a matter of time. He'll come back to you. So mimi nataka siku kwa hiyo leo, let us go home with one word. Wacha tupige kura na akili, sina hisia tena. Wacha tupige kura na akili na si hisia tena. Kama mtu anafanya kazi, hata kama anakaa kabila gani, kama anaweza deliver, tumpatie atubadilishie maisha yetu. And William Ruto is tested and he has proven himself that he can change this Republic of Kenya to go to a better country. Kama what I've seen in Wote is anything to go by. Lastly, Mheshimiwa Waziri, kama kuna jamii inapenda Profesa Kithure Kindiki ni hii jamii ya Wakamba. Wacha nimwambie waziri asikie. Kama kuna jamii inapenda Profesa Abraham Kithure Kindiki ni hii jamii hii. And I want to ask you, nenda mwambie Profesa Kithure Kindiki asiwe na wasiwasi. Yeye ashikilie William Ruto hii 2027. 2032 mimi nikiwa mmoja wao, mimi naitwa Kioko. 2032 haki ya Ngai. 2032, 2032 rais wa Jamhuri ya Kenya kwa muhula wa 6 ni mtoto wenyu Profesa Kithure Kindiki. Kwani kuna tofauti ya Watharaka na Wakamba? Tusemeni ukweli, kuna tofauti ya Watharaka na Wakamba? Huyo muungwana hata nyinyi mkimwangalia, si anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Si ana utaratibu kama profesa na si ana matusi? Yeye ni mtoto wa pasta na ni mtu ya Mungu, si ndio? Kwa hivyo Profesa Kithure Kindiki akuje hapa Wote, akuje hapa Wote, akutane na grassroots, our leaders, akutane na nyinyi, tupangane namna hii, twende tukatafutie William Ruto kura, alafu 2027 ni 4 term yake. 2032 tunamkumbuka Profesa Kithure Kindiki. Hebu nione 4 term ya Kithure Kindiki, 4 term ya Kithure Kindiki, alafu nione 2 term ya huyu muungwana anaitwa William Ruto. Na if you don't believe, you don't have to raise your hand. Wacha nione 2 term ile ya ukweli. Wacha nione ile ya ukweli. Nimeona mama mmoja pale ameteremsha mkono wake, haamini kabisa. Wacha nione 2 term ya William Ruto ile ya ukweli. Mungu wa mbinguni awabariki jamani. Nikienda Taveta niwasalimie.
Niwaambie watu wa Wote wamewasalimia na wanipatie mimi Kioko pia kule two term. Nipewe pia mimi.